Na falsafa ya asubuhi ya leo, Morning Philosophy, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 33 mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 33 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: Reuben na aishi asife, lakini watu wake na wawe wachache. Reuben na aishi asife, lakini watu wake na wawe wachache. Asubuhi ya leo katika falsafa ya maisha, kile ambacho tunaweza tukasamarize asubuhi hii ni juu ya makosa ambayo unaweza ukafanya kwenye maisha ya kwako na yakasababisha ukakosa kitu kinachoitwa financial freedom and economic freedom, uhuru wa kiuchumi na uhuru wa kifedha, ambao mtu anaweza akakosa kufikia hapo kwa sababu ya makosa ambayo mtu anaweza akafanya kwenye maisha ya kwake, au tungesema makosa ya kimaisha, life mistakes. Katika maisha ya kawaida hakuna kitu kibaya duniani kama mtu ambaye amefika mahali pa kuishi maisha ya taabu kwa sababu ya makosa mbalimbali aliyowahi kufanya peke yake. Nchi zilizoendelea, mtu anajihadhari sana asijiingize kwenye makosa, kwa sababu makosa yote yanarekodiwa. Nchi kama Marekani, Kanada, Uingereza na nchi nyingine, mtu anajihadhari asiingie kwenye mistake, asigonge gari ya mtu, asisababishe accident, asiendeshe gari akiwa amelewa, afuate taratibu, yani hivyo, kwa sababu makosa yale yanarekodiwa. Na unaweza ukawa una vyeti vizuri, una elimu nzuri, lakini ukishafika mahali ambako makosa yako, zile life mistakes zinakuzuia kuajiriwa. Unaweza ukawa una vyeti vizuri, lakini ukipeleka vile vyeti, mara nyingi kwenye interview zote unaambiwa, hebu tuambie, umewahi kukaa gerezani, umewahi kupata criminal case, sijui umewahi kukutana, umewahi makosa yako ni nini kwenye jamii, kwenye society. Na unaweza ukakosa kazi. Na wengi hata leo Marekani kwa mfano hawana tena uwezo wa kuajiriwa kwa sababu ya makosa mbalimbali waliowahi kufanya katika maisha yao. Sasa ukiangalia neno hilo ambalo Reuben anapewa, Reuben na aishi asife. Kuna watu ambao wanaweza wakawa na uchumi tunaoita kutoka mkononi kwenda mdomoni, ambao ndio hiyo Reuben economy. Yaani uchumi wa Kirubeni, kwa maana ya kwamba hand to mouth economy. Yaani unakuwa tu na uwezo wa chakula, una survivors, uchumi ambao unakusababisha tu uishi, lakini si zaidi ya hapo. Na si mara nyingi sana inatokea tu kwamba ni kwa accident, lakini mara nyingi ni makosa ambayo umefanya. Pengine ulipokuwa shuleni, badala ya kusoma, wewe ulikwenda kujiingiza kwenye mahaba. That's the mistake you did. Hayo ndio makosa uliofanya. Lakini kuna wakati mwingine ulipata fursa ukashindwa kuitumia vizuri. Lakini kuna wakati ulikuwa una fursa nzuri kabisa. Kama Reuben alikuwa na fursa nzuri, mtoto wa kwanza kwa taifa la Israeli, kwa Wayahudi, mtoto wa kwanza ndiye alipaswa kubeba urithi. Alikuwa kwenye good position, lakini alichezea ile position yake. Wewe nchi nzima ina wasichana, umekosa msichana mpaka ukaoe mke, ukachukue mke wa baba yako. Huku ni kukosa adabu kwa kiasi gani? Yaani kijana mzima ulikosa wanawake nchi nzima mpaka ukachukue mke wa baba yako. Ndipo baba akamtamkia hiyo laana ya hand to mouth economy. Kwanza huna ruhusa ya kufa, kifo kimefungwa kwa ajili yako. Reuben aishi asife. Yaani utakuwa tu na uwezo wa kuishi na hautakufa, ili uone madhara ya makosa na uweze kulipa the cost of mistake, madhara, kulipa hiyo gharama ya makosa uliyofanya. Kwa hiyo mabibi na mabwana, asubuhi ya leo kama mchungaji wako ninakuomba ongeza kiwango cha nidhamu katika maisha unayoishi. Kuna mahali unataka kwenda kiuchumi, kuna mahali unataka kwenda kibiashara, kuna mahali unataka kwenda kihuduma.
Hakuna uchawi mwingine duniani, wala sikudanganya, wala sikutapeli kwa kitu chochote. Lakini nataka nikwambie ni kiwango cha nidhamu yako utakapokiongeza kiwango cha nidhamu. Yaani lazima, kwa sababu discipline is destiny. Nidhamu ni hatima. Kwa hiyo kiwango cha nidhamu utakachokiongeza kwenye maisha ya kwako kitakusababisha na kitakusaidia uweze kufikia kwenye malengo ambayo unayo katika karama, katika kipawa, katika uwezo wa uongozi, uwezo wa kisiasa na vitu vingi ambavyo Mungu ameviweka katika maisha ya kwako. Ninakuomba asubuhi ya leo unapoondoka na pengine unapokuwa ofisini, hebu tumia hata dakika 5 za kutafakari, kufanya meditation. Ni namna gani utaongeza kiwango cha nidhamu yako ili ubaki kwenye position. Reuben aliondoka kwenye position kwa sababu ya kukosa adabu, discipline. Sasa nimeona posti nyingi zimepostiwa. Rais mmoja wa Afrika katika moja ya nchi za Kiafrika anasema anaomba picha yake kama president isiweke ofisini, lakini maofisa wote wa serikali na kwenye mashirika binafsi waweke picha za watoto wao, waweke family photo, picha za watoto, ili akitaka kupokea rushwa aangalie madhara ambayo yatapatikana kwenye familia yake. Discipline. Kabla hujafanya mistake kazini, angalia basi wale wanaokutegemea madhara watakayopata. Umesoma kwa shida, mke wako pengine amekuombea. Kuna na wanawake wengine wana connection, wana vision connection, anakuintroduce mahali unapata kazi. Ukifika kule kazini, wanaume baadhi yao, sio wote, baadhi yao, ukifika kule kazini unaenda kutafuta nyumba ndogo, unamsaliti mke wako, unaenda tena kutafuta mchepuko, na umesaidiwa hiyo kazi kwa influence ya mke wako. Sasa yule mama akalia, machozi yake ni kama gesi inayoyeyusha chuma, kila kitu kinayeyuka. Tutakukuta tena kijiweni ukiwa pale, na tukikuangalia tu kitakachokuwa kinakuzingira ni nzi na aibu huko kijiweni. Kwa nini? Mama wa ndoa, mama mwenye ndoa amelia. Kwanza umehalifu kiapo cha ndoa, pili umeisaliti familia, laana inakuwa juu yako. Unarudi kijiweni, utakuwa tu unapata mkate wa kuishi na hautakufa hata. Biblia inasema hautakufa, utaishi ili uone cha mtema kuni. Yaani kuwepo utaishi na upate adabu. Hutakufa, lakini kuishi utaishi kwa taabu. Kwa nini? Ni mistake ambazo watu wengi wanazifanya katika maisha yao. Kwa hiyo asubuhi ya leo ninakuomba sana, pandisha kiwango chako cha nidhamu. Na kabla haujafanya makosa, kabla hujafika mahali pa kujiingiza kwenye ufuska, angalia na yule mama aliyekusomesha kule kijijini, mama yako anakutegemea. Angalia baba aliyekusomesha kijijini, anakutegemea. Angalia wale watu ambao wanakutegemea, namna ambavyo wanakuangalia kama tumaini. Hutaendesha gari ukiwa umelewa hata siku moja. Hutaendesha gari bila kufunga mkanda hata siku moja. Hautaacha kufuata sheria za barabarani kwa sababu unategemea kuangalia kamera ya traffic. Angalia vizuri. Unapita mahali mpaka matrafiki wanaweka mkono kichwani. Alama zote zinaonyesha hapa pana kona kali, nenda na spidi ya 50. Unategemewa na watoto, unategemewa huku kijijini, na wewe umepita hapo na 180. Mpaka matrafiki wanaweka vichwa hivi. Jamani, hii ni kitu gani? Lakini angalia huyo mtu anategemewa, lakini discipline haipo. Mungu akusaidie asubuhi ya leo. Mungu akusaidie asubuhi ya leo. Tengeneza kiwango cha discipline. Ukiinua kiwango cha discipline, tutapunguza matatizo makubwa kwenye jamii. Ni discipline peke yake, nidhamu peke yake ikiinuka, wewe utaishi. Yusufu alitengeneza discipline na akaovertake huyo Reuben, akawekwa kuwa mrithi, akafanywa kuwa lango, akachukua heshima ya Reuben. Na mimi nataka niwatie moyo asubuhi ya leo, wale mtakaoamua kupandisha kiwango cha adabu, mmeteka uteka wote wa wale watu wapuuzi na washenzi wote. Ninyi Mungu atawapa hizo baraka. Wako wapi watu wachache wanaoamini? Wale akina Yusufu, ambaye Yusufu alikuwa na discipline. Mwanamke Huyu kaka yake kaenda kuchukua mke wa baba yake. Huyu kijana mwingine mdogo kapendwa na mwanamke mwenye hela, mke wa Potifa, mwenye mamlaka katika nchi. Mama kamzimia, kamfia fi. Lakini discipline yake akasema, siwezi kufanya ujinga kama huu, siwezi hata kidogo. I'm not cheap like chips. Akakataa hiyo zinaa na hiyo ngono na hiyo ofa ya huyo mwanamke. Kwa discipline ile aliilisha dunia miaka 7. Kwa discipline ile alichukua heshima yote ya Reuben. Kwa discipline ile aliwatunza ndugu zake huko Misri. Kwa discipline ile akawa waziri mkuu wa nchi. Nidhamu ni hatima. Sema amina. Heri watu wale watakaoamua kuwa na adabu asubuhi ya leo. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.